Naam, mtazamaji, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda mwaka wa 2027 yule ambaye aliyehudumu kama waziri wa elimu na vilevile waziri wa usalama hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Fred Matiang'i, huenda akashikana na aliyekuwa waziri wa afya hapa nchini Kenya, namzungumzia Mutahi Kagwe, ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Matiang'i anapanga kuweza kufanya kazi na Mutahi Kagwe ili kuhakikisha kwamba wanatafuta kiti cha urais hapa nchini Kenya, na ambapo Wakenya wengi tu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na njama hii. Ikumbuke kwamba Fred Matiang'i anatokea eneo la Gusii, wakati ambapo Mheshimiwa Mutahi Kagwe anatokea eneo la Mlima Kenya, na sasa wengi wanasema kwamba endapo Matiang'i ataweza kushirikiana na Mutahi Kagwe, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda wakamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Mutahi Kagwe kushirikiana na Matiang'i wanaweza kumuondoa Rais William Ruto uongozini, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Wakenya ama baadhi ya Wakenya wanapendekeza kwamba sasa Matiang'i yeye ndio dawa ya Rais William Ruto, na endapo Matiang'i ataweza kurejea kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 basi huenda akamuondoa Rais William Ruto uongozini. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba combination ya Matiang'i na Mutahi Kagwe itaweza ama haitaweza?